Lakini ujasiri tunaozungumzia leo, tunazungumzia ujasiri katika Mungu, tunazungumzia ujasiri katika Kristo, na neno lenyewe linatuambia kwamba na huu ndio ujasiri tulio nalo, ya kwamba tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake tutapata. Kwa hiyo sisi tuna ujasiri, ujasiri katika Mungu. Haleluya. Nilipokuwa nikitafuta maana ya ujasiri, kikawaida ninaielewa maana ya ujasiri ni nini, lakini katika kutafuta zaidi na zaidi nikaja kugundua kwamba ujasiri ni uwezo wa kukabiliana na jambo pasipo kutetereka. Haleluya. Uwezo wa kufanya jambo bila uoga wala hofu. Kwa hiyo unapoweza kufanya jambo pasipokuwa na uoga wala hofu wote, wewe ni jasiri. Na tukiangalia sifa za jasiri, jasiri ni mtu hodari. Mtu hodari ni mtu mwenye bidii ya kufanya jambo fulani pasipo kuchoka. Hana hofu, haogopi kitu chochote kinachoweza kumzuia kufikia kile anachokiamini. Halikubali, halikimbii jambo. Mtu jasiri hukabiliana na jambo na changamoto la hilo jambo kusudi aweze kufika mbele, lakini ni mtu mwenye nguvu. Huwezi kuwa jasiri na hodari ikiwa wewe ni dhaifu. Lazima uwe ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo jasiri ni mtu mwenye nguvu, ana uwezo wa kufanikisha jambo, nguvu ya moyo kukabiliana na jambo ya kujua uwezo alio nao katika Kristo. Ujasiri tunaozungumzia sisi, kwa sababu hatuoperate katika mwili, tunazungumzia nguvu katika roho. Haleluya. Na kama wote ni wahudhuriaji wazuri wa kipindi cha Sunday School, tunakuja kugundua kwamba kuna vitu vingi sana tunajifunza katika Sunday School, hata nguvu. Tunapozungumzia majiant ya kiroho, ndio tunazungumzia hizo nguvu za uhodari na ujasiri. Neno linatuambia kwamba atakayezimia wakati wa shida hana nguvu, sio? Kwa hiyo tunahitaji nguvu na uhodari ili tuweze kufikia hatua ya kusema sisi ni majasiri. Na ndio maana nikasema kwamba natamani ule wimbo wa I know who I am, kwa sababu ujasiri wetu unatoka wapi sasa? Tunapataje